Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena katika chaneli yako ambayo inakupa stories mbalimbali zinazoendelea kutrendi kila siku katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania na mipaka ya nje ya nchi ya Tanzania, zikiwemo za michezo, burudani pamoja na kijamii. E bwana, tunaendelea kuangalia story ambayo inamuhusu msanii Davido ambaye amepotelewa na mtoto wake siku ya jana anayejulikana kwa jina la Ifeanyi kuzama kwenye maji ya swimming pool na kupoteza maisha licha ya jitihada za wazazi wake kumpeleka hospitali kujaribu kuokoa maisha yake, lakini ilishindikana. Inaelezwa kuwa wakati tukio hili linatokea, Davido pamoja na mkewe hakuwepo nyumbani, walimwacha mtoto wao akiwa na uangalizi wa wafanyakazi wa ndani, lakini inasemekana wafanyakazi hawakuwa na taarifa kuwa mtoto aliingia kwenye maji. Jeshi la polisi limeweza kuwatia mbaroni wafanyakazi hao kwa kinachoelezwa kuwa wao ndo chanzo cha mtoto huyo kupoteza maisha. Inaelezwa kuwa wafanyakazi wa ndani wapatao 9 wametiwa mbaroni wa msanii huyo Davido, wakiwemo waliokuwa wakifanya shughuli za kumpikia na kumtekea mtoto huyo. Sasa bwana, katika mwaka huu wa 2022 ambao Davido amepoteza mtoto wake huyu, inaelezwa kuwa ni mfululizo wa msanii Davido kupoteza watu wake wa karibu, wakiwemo waliomzunguka, ma DJs pamoja na marafiki zake. Mwaka 2020 April alimpoteza rafiki yake wa karibu anayetambulika kwa jina la Ahmed au King Jiafi. Mwaka huo wa 2020 Disemba aliweza kumpoteza pia bodyguard wake wa karibu zaidi aliyetambulika kwa jina la Ogbeid Tijani Olamilekan. 2021 mwezi Juni Davido aliweza kumpoteza mtu wake wa karibu katika kundi lake ambaye anatambulika kwa jina la Obama DMW. Mwaka huo wa 2021 Oktoba pia aliweza kumpoteza photographer wake anayetambulika kwa jina la Fortune. Na mwaka huo wa 2022 Novemba anampoteza mtoto wake mpendwa anayetambulika kwa jina la Ifeanyi Adeleke. Ukiacha na alowapoteza mwaka 2017 wakiwemo Chime Amechi, DJ All, Tagbo Omeke. Hao ndo watu ambao wamewapoteza na kumfanya Davido kupitia wakati mgumu kwa kipindi hiki cha sasa hivi kutokana na mfululizo wa watu wake wa karibu kupotea katika maisha yake. E bana, ni story ambayo nilikuletea pamoja na kukupa taarifa kuwa wafanyakazi wa Davido wa ndani tayari wameshakamatwa kutokana na kifo cha mtoto wake huyo Ifeanyi kilichotokea kutokana na kutokuwa na uangalizi mzuri kwa mtoto huyo na kupelekea kifo chake. Tukutane baadaye, nikuage kwa sasa, chao.